Kabla hatujapata mafunzo, hali ya uendeshaji mambo ya mizinga ulikuwa hafifu kwa sababu
Tulikuwa tunatumia njia za jadi ambazo ni kutumia moto mkubwa, tunaua nyuki, tunatumia moshi mwingi, asali inakuwa haina kiwango.
tulikuwa tunatundika mizinga ya aina nyingi, kwamba mizinga ya magome, mizinga ya miti, miti ilikuwa ni michache sana.
Mizinga ile ya magome unaenda kukoboa mzinga mpaka utundike, unakuja kutundika masega yenyewe yanazalisha sio mazuri.
Kwa hiyo uzalishaji wake ulikuwa sio wa kitaalamu zaidi.
Tulipokea mradi wa EIF Tier 2 baada ya kuwa umetambulishwa kwa ngazi ya halmashauri kupitia vikao vyetu vya halmashauri kwa maana ya CMT. Kwa pamoja tuliupokea tukakubali na tukawa tumeridhia kutekelezwa katika vijiji vyetu viwili katika halmashauri yetu Itigi.
Tumekuwa na takwimu ya vikundi ambavyo havikuwa vinazidi vikundi 13, lakini kuanzia mwaka 2021 ambapo ndo mara ya kwanza tunaupokea mradi wa EIF, tumeongeza kutoka vikundi 13 vilivyokuwepo mara ya kwanza katika kanzidata na mpaka sasa hivi tuna jumla ya vikundi visivyopungua 34.
SIDO kama mradi wa EIF Tier 2 tumeupokea huu mradi kwa furaha kwa kweli, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa kutokupata mafunzo ya kuweza kuifungasha vizuri ile asali. Unakuta kwamba mtu anakuwa na asali yake, akiuza hawezi kujua kwamba ina ubora gani. Lakini SIDO tumeweza kuwapa mafunzo wa namna ya kuchakata hii asali, kuweza kuifungasha na kuiweza kuiweka kwenye ubora.
Na katika mafunzo haya kiundani walijifunza kuanzia mwanzoni jinsi ya kuandaa eneo la ufugaji wa nyuki, makundi ya nyuki, jinsi ya kuchukua nyuki kuweka kwenye makundi, jinsi ya kulisha nyuki, lakini jinsi ya kukagua mizinga ili kuweza kujua nyuki wanaendelea katika hali gani ya uzalishaji wa asali, lakini vile vile uvunaji wa asali.
Kwanza kabisa unapotaka kutundika mizinga yako lazima uangalie eneo au manzuki. Mafunzo tuliokwenda kuyapata kwanza yametuimarisha na yametupa ujuzi na ufanisi juu ya ufugaji nyuki, kwa sababu tulikuwa hatujui kutundika mizinga ya kisasa, lakini sasa hivi tumejifunza kwamba tutakiwa tuchonge mizinga ya kisasa, mizinga ya mbao ya maboksi, tutapata asali nyingi tofauti na tulivyozoea kwenye mizinga ya magogo.
Tumepata mafunzo ambayo yametutanua sana wigo wa uelewa, kwa maana ya kwamba kujua manzuki nzuri, uchambuzi wa kuchambua manzuki ya kufugia, lakini aina ya mizinga ambayo tunatakiwa tuitumie, muda sahihi wa kutundika mizinga, muda sahihi wa kwenda kuvuna. Tumebadilishwa mfumo na uelewa.
Na kwa mfano asali imekuwa ni mbadala wa sukari ya kawaida majumbani na matibabu, lakini pia nta ambayo tunaizalisha katika kijiji cha nyuki ndiyo inatengenezewa lotion, mishumaa na sabuni zinazotumiwa kila siku. Lakini kijiji cha nyuki kimekuwa kampuni ya kwanza katika nchi ya Tanzania kuleta bidhaa ya vumbi la Singida ambalo linashiriki moja kwa moja kwenye kuimprove afya za Watanzania. Lakini pia kijiji cha nyuki inazalisha sumu ya nyuki, ambaye sumu ya nyuki inashiriki kwenye kutengeneza madawa, lakini kijiji cha nyuki kinatengeneza maziwa ya nyuki.
Kupitia mradi huu wa EIF umeweza kutusaidia sisi kama vijana ambao tulikuwa tunazagaa kule mtaani, tumeweza kupata ajira ambayo inaweza kwenda kutuongezea kipato kwa sisi wenyewe pia kwa taifa kwa ujumla.
Pia itahamasisha vikundi ambao vipo jirani katika kata jirani na mikoa jirani ambao wataleta mazao ya nyuki katika kuja kuchakata hapa katika kata yetu, pia ambayo itapelekea kwa kiasi kikubwa sana kuongeza swala la mapato katika halmashauri yetu, kijiji, pia taifa kwa ujumla.